Wathesalonike wa kwanza chapter 2 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 12. Mstari wa kwanza hadi wa 12. Nitasoma. Maana ninyi wenyewe ndugu, mwakujua kuingia kwangu kwenu, ya kwamba hakukuwa bure. Lakini tukiisha kuteswa kwanza na kutendwa jeuri, kama mjuavyo, katika Filipi, twalithubutu katika Mungu kuinena Injili ya Mungu kwenu kwa kuishindania sana. Kwa maana maonyo yetu siyo ya ukosefu, wala ya uchafu, wala ya hila, bali kama vile tulivyopata kibali kwa Mungu tuwekewe amani Injili, ndivyo tunenavyo, si kama wapendezao wanadamu, bali wampendezao Mungu anayetupima mioyo yetu. 5. Maana hatukuwa na maneno ya kujipendekeza wakati wowote, kama mjuavyo, wala maneno ya juujuu ya kuficha choyo. Mungu ni shahidi. Hatukutafuta utukufu kwa mwanadamu, wala kwenu, wala kwa wengine tulipokuwa tukiweza kuwalemea kama mitume wa Kristo. Bali tulikuwa wapole katikati yenu, kama vile mlezi awatuzavyo watoto wake mwenyewe. Vivyo hivyo nasi tukiwatumaini kwa upendo mwingi, tuliona furaha kuwapa si Injili ya Mungu tu, bali na roho zetu pia, kwa sababu mmekuwa wapendwa wetu. Maana ndugu, mnakumbuka taabu yetu na masumbufu yetu, kwa kuwa mchana na usiku tulifanya kazi tusije tukamlemea mtu wa kwenu awaye yote, tukawahubiri hivi Injili ya Mungu. Nanyi ni mashahidi na Mungu pia, jinsi tulivyokaa kwenu nyinyi mnaoamini kwa utakatifu na kwa haki bila kulaumiwa. Vile vile kama mjuavyo jinsi tulivyomuonya kila mmoja wenu kama baba awaonyavyo watoto wake mwenyewe, tukiwatia moyo na kushuhudia, ili muenende kama ilivyo wajibu wenu kwa Mungu mwenye kuwaita ninyi ili muingie katika ufalme wake na utukufu wake. Hilo ndilo neno la Mungu.
Asante sana Eve kwa kutusomea neno hivyo kwa vizuri. Tunashukuru. Bwana Yesu asifiwe. Habari ya asubuhi. Mimi niko salama na shukuru Mungu. Ningeomba tuweze kufunga macho, tuweze kuomba tunapokuja katika neno la Mungu. Tuombe. Ewe Mungu, tunakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu ya kutuamsha vizuri na kutufanya tuweze kukuja katika kanisa lako. Tunaposikiza neno lako, hasa huu wakati ambapo tunataka kujiuliza huduma bora inakaa namna gani, tunaomba utusaidie, ufungue mioyo yetu ili tuweze kusikia sauti yako na tuweze kuifuata. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amina. Karibuni sana. Tunaposoma Wathesalonike wa kwanza mlango wa pili kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 12, ningeomba tuendelee kufungua Biblia zetu ili tuende kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Na Jumapili iliyopita tuliona jinsi Wathesalonike walivyokuwa mfano mzuri katika Makedonia, kwa sababu tuliweza kuona sifa zao zilikuwa zimeweza kutada katika huko Makedonia. Watu walikuwa wanasema vile wameona hawa ni watu wa Mungu, vile wamekuwa wakifuata Injili, na Paulo alikuwa anawaambia kuwa ameweza kusikia sifa zao. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa Paulo hakuweza kutoa maelezo zaidi juu ya hizo tabia zilikuwa zinakaa namna gani, lakini ilikuwa wazi kwamba walikuwa na tabia nzuri na walikuwa wanafuata Injili. Na leo tutaweza kujifunza kutoka kwa Paulo jinsi yeye pamoja na Silwano na Timotheo, tuone vile walivyohudumu wakiwa na nia ya kumtukuza Yesu pekee. Tutaweza kuona kuwa Paulo na Timotheo pamoja na Silwano waliweza kuhudumu na hawakukuwa na nia ingine kwa hao watu wa Thesalonike. Walikuwa tu na nia ya kumtukuza Yesu pekee. Hawakuwa wanatafuta faida zao wenyewe au utukufu kwao. Watu wa Mungu, maybe nianze kuuliza tu kwa swali, niulize, umewahi jiuliza kuwa huduma bora inakaa namna gani? Huduma bora inakaa namna gani? Inakaa aje? Ukifungulia redio au televisheni utaweza kusikia au kuona wahubiri wanaohubiri huko mitandaoni. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wetu hata najua kuna wenye mnafuata. Na ili tuweze kujua kama hiyo ni huduma bora ama ni nzuri, utawezaje kujua? Utawezaje kujua hiyo huduma ama huyo mhubiri ambaye unafuata ama unamsikiliza pale televisheni? Utawezaje kujua kama huduma anayoongoza ni bora? Utajuaje? Je, hata hili kanisa ambalo sisi tuko na wachungaji, tuko na wafanyikazi, tutawezaje kujua kama wao wanafanya huduma iliyo bora? Bwana Yesu asifiwe. Tutawezaje kujua huduma bora inakaa namna gani? Wapendwa, je, hao ni viongozi na washirika wa hiyo huduma bora wanafaa kukaa namna gani? Labda hapo ndipo tunafaa kujiuliza swali kuu, na tujiulize kuwa wewe na mimi tuko katika huduma bora? Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe tuko katika huduma ambayo ni bora? Kifungu ambacho kiko mbele yetu ambayo tumeweza kusomewa vizuri sana kitaweza kujibu haya maswali, na tutaweza kuona katika ujumbe wetu mkuu kuwa huduma iliyo bora ina viongozi wanyenyekevu na washirika wanaofuata neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huduma iliyo bora ina viongozi wanyenyekevu na washirika wanaofuata neno la Mungu. Na tutaweza kuona ujumbe huu mkuu kwa sehemu mbili. Sehemu ya kwanza itakuwa viongozi wa huduma bora huwa wanyenyekevu, kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 9. Viongozi wa huduma bora huwa wanyenyekevu. Na pia tutaweza kuona washirika wa huduma bora ni wale wanaofuata neno la Mungu, kuanzia mstari wa 10 hadi 12. Tuanze kwa sehemu ya kwanza ambapo tunajifunza kuwa viongozi wa huduma bora huwa wanyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Viongozi wa huduma bora huwa wanyenyekevu. Tunaona Paulo anafungua kifungu hiki kwa kuwaambia Wathesalonike kwamba walikuwa mashahidi wa jinsi walivyohubiri na kuhudumu mbele yao. Angalia nami mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza unasema, maana ninyi wenyewe ndugu mwakujua kuingia kwetu kwenu ya kwamba hakukuwa bure. Paulo anafungua na kuambia kuwa ninyi mlikuwa mashahidi. Sisi hatukukuwa tumekuja kwa sababu ya nia ingine, na kukuja kwetu kwenu hakukuwa kwa bure.
Anawakumbusha kuwa wakati wa huduma yao hawakuleta uzito wowote kwa watu, ingawa walipitia majaribu na mateso. Kwa maana mnajua vile kabla Paulo hajakuja kwa Wathesalonike kukuja kuwahubiria, waliweza kupitia mateso. Lakini ingawaje hata kama walipitia mateso, bado wao walikuja wakiwa na nia ya kuhubiri Injili. Walijitolea kwa bidii kuleta Injili na hawakukuwa na nia ya kutafuta sifa au faida zao wenyewe. Angalia nami mstari wa 2 unasema, lakini tukisha kuteswa kwamba na kutendwa jeuri, kama mjuavyo katika Filipi, twalithubutu katika Mungu kuinena Injili ya Mungu kwenu kwa kuishindania sana. Mstari wa 3, kwa maana maonyo yetu sio ya ukosefu wala ya uchafu wala ya hila, bali kama vile tulivyopata kibali kwa Mungu tuwekewe amana Injili, ndivyo tunenavyo, si kama wapendezao wanadamu, bali wampendezao Mungu anayetupima mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hawakukuwa na nia yeyote, walikuwa tu na ile nia ya kuhubiri Injili na ili Yesu aweze kujulikana. Hakuna nia ingine walikuwa nayo ila Yesu aweze kujulikana. Na tunaona vile Paulo hapa anaongea akiwa amenyenyekea. Anawaambia kuwa hatukukuwa na nia ingine. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona mstari wa 5, Paulo anasisitiza kuwa hawakuwahi tumia maneno ya kufurahisha. Hawakutumia maneno ya kufurahisha ili maybe watu waweze kuwafuata. Lakini tunaona akisema vizuri, hawakutumia maneno ya kufurahisha kwa sababu lengo lao halikuwa la kujipendeza kwa watu wa Wathesalonike. Angalia nami mstari wa 5 inasema, maana hatukuwa na maneno ya kujipendekeza wakati wowote kama mjuavyo, wala maneno ya juujuu ya kuficha choyo. Mungu ni shahidi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilikuwa ninasoma hili neno, nilikuwa ninaangalia, ninaona ni kama wakati mtu ameshikwa na amepelekwa polisi, alafu unashika sasa, unaambiwa namna gani? Jitetee. Tunaona mstari wa 5 hadi pale mwisho ni kama wakati umeongea na mtu, ukiongea na mtu, alafu unasema haki ya Ngai. Unasema namna gani? Haki, hata Mungu ni shahidi. Angalia nami mstari, labda haukuwa umeona hivyo, lakini ona vile inasema mstari wa 5, maana hatukuwa na maneno ya kujipendekeza wakati wowote kama mjuavyo, wala maneno ya juujuu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kuficha choyo. Mungu ni shahidi. Mungu ni shahidi. Anaona labda wao wangekuwa wamesahau kuwa vile walifanya, lakini anasema kuwa Mungu ni shahidi. Hawakukuwa na nia ingine ila Yesu kujulikana. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona katika mstari wa 6 na 7 kuwa Paulo na wenzake hawakuwa wanafanya huduma hii kwa kutafuta faida zao wenyewe au kutaka kutambulikana kwa utukufu wao. Badala yake walikuwa wapole kama mama mlezi anavyowatunza watoto wake. Paulo anatuonyesha mfano mzuri hapa kama mama mlezi, kuonyeshana jinsi vile walivyokuwa wanyenyekevu. Na ndiposa tunasema viongozi wa huduma bora huwa wanyenyekevu na hawana nia ingine ila ile nia ya Yesu kujulikana. Angalia mfano ambao Paulo anatupa. Anasema hivi mstari wa 6 na 7. Hatukutafuta utukufu kwa wanadamu wala kwenu wala kwa wengine tulipokuwa tukiweza kuwalemea kama mitume wa Kristo. Sikia jinsi vile Paulo anasema hapo. Sisi hatukuwa tunatafuta utukufu kwa wanadamu wala hata kwa wengine. Anasema kwao wenyewe, hata kwa wale wengine hawakuwa wanatafuta utukufu kwa hao wakati walipokuwa, ingawa mpaka anasema hapo kuwa hata kama wao walikuwa mitume, walikuwa apostles, wanasema kuwa hawakuweza kuwalemea, hawakukuwa mzigo, hawakuwa wanataka hata kujulikana, hawakuwa wanajitambulisha na hizo majina kubwa kubwa apostles. Hawakuweza kuwalemea, lakini walifanya namna gani? Angalia mstari wa 7. Bali tulikuwa wapole katikati yenu kama vile mlezi awatunzavyo watoto wake mwenyewe. Swali kuu ambalo tunafaa kujiuliza hapa, watu wa Mungu, labda hapa katikati yetu kunaweza kuwa kuna mchungaji, katikati yetu kunaweza kuwa kuna mfanyikazi wa kanisa. Lakini nataka niulize, je, wewe kama ni mchungaji, wewe ni mtumishi ama wewe ni mtumikiwa? Bwana Yesu asifiwe. Je, huduma unayotoa inalenga kutumikia wengine au ni wewe kutambulika na kupata cheo katika kanisa? Maana Paulo anasema kuwa huduma bora, kama wewe unataka kukuwa mfanyikazi wa kanisa, kama wewe unataka kukuwa mchungaji, lazima ukue mnyenyekevu na ukuwe umenyenyekea. Hivyo ndivyo tutaweza kuona hiyo huduma ambayo unaongoza ni huduma bora. Paulo anatuonyesha wazi kuwa wafanyikazi wa kweli wa Injili wanapaswa kuwa wanyenyekevu na wanafaa kuwa wapole. Hawataki kujipendekeza kwa wale ambao wanaongoza, ila wanafuata neno la Mungu na wanahimiza pia watu ambao wanafuata hiyo huduma kufuata Yesu Kristo. Watu wa Mungu, ikiwa unataka kuhudumu kwa uaminifu katika huduma ya Mungu, unahitaji kuwa tayari kushirikiana na wengine katika maisha yako. Inakaa namna gani? Inakaa labda ni wewe uweze kukaribisha watu ambao mnakaa na wao katika nyumba ambazo unaishi, ploti yenye unaishi, na kuwaleta pamoja na unashiriki na wao maisha yako pamoja. Unaweza pia kuwahubiri Injili, kuwahubiria Injili. Na hapa tunafaa kujiuliza swali, tujiulize, je, hili kanisa letu kweli lina huduma bora? Ukiangalia unaona kweli hili kanisa letu la GracePoint lina huduma bora kweli? Ni huduma bora? Na tukimalizia sehemu hii, Paulo anasisitiza kwamba hawakuwa watumwa wa watu, bali walikuwa watumwa wa Mungu. Hawakuwa wakitafuta utukufu wa kibinadamu au kutaka kutendewa tofauti kwa sababu ya nafasi yao kama mitume. Walikuwa wapole kama mama mlezi anayewatunza watoto wake. Na hii inatuonyesha jinsi wafanyikazi wa huduma bora wanavyopasa kukua. Wanafaa kukua wanyenyekevu, wapole, na wanafaa kukua waaminifu katika huduma yao. Na labda wengine wetu hapa tunaweza kusema kuwa aje, hiyo ni ya wachungaji peke yake. Hao ni wafanyikazi wa kanisa. Mimi hata si mfanyikazi wa hii kanisa. Mimi ni mshirika tu. Mimi sasa katika hiyo yote mimi nafaa kufanya namna gani? Sisi kama washirika wa kawaida tunapaswa kufanya nini? Na hii inatupeleka katika sehemu ya pili ambayo inasema kuwa washirika wa huduma bora ni wale wanafuata neno la Mungu. Washirika wa huduma bora ni wale wanaofuata neno la Mungu. Tumeweza kuona viongozi wa huduma bora wanafaa kukuwa namna gani. Tukasema kuwa wanafaa kuwa wanyenyekevu na wapole. Je, na sisi washirika wa huduma bora tunafaa kukuwa namna gani? Watu wa Mungu, tumeona kweli vile Paulo Na wafanyikazi wake waliweza kujituma katika huduma. Je, kwa nini waliweza kujituma hivi? Kama vile Paulo anaiweka wazi mstari wa 9 kuwa walifanya kazi usiku na mchana ili wasiweze kuwa mzigo kwa yeyote. Anawaambia kuwa wao wenyewe walikuwa mashahidi wa jinsi walivyojituma. Angalia nami mstari wa 9. Maana ndugu, mnakumbuka tabia yetu na masumbufu yetu, kwa kuwa mchana na usiku tulifanya kazi tusije tukamlemea mtu wa kwenu awaye yoyote, tukahubiri hivi injili ya Mungu. Ninyi ni mashahidi. Paulo anasisitiza sana kuwa wao mpaka wao washirika wa Wathesalonike wao wenyewe walikuwa mashahidi kuwa hakuna hata siku moja waliweza kuwalemea. Wao wenyewe walikuwa wanafanya kazi usiku na mchana wasiweze kukuja kuwalemea. Bwana Yesu asifiwe. Na Paulo anatupatia mfano mzuri wa kwa nini waliweza kujituma. Kwa nini walikuwa wanajituma usiku na mchana? Kwa nini walikuwa wanafanya kazi usiku na mchana? Na ndiposa Paulo tunaona hapa, angalia nami mstari wa 11 na 12. Vile vile mstari wa 11, vile vile kama mjuavyo jinsi tulivyomuonya kila mmoja wenu kama baba awaonyavyo watoto wake mwenyewe, tukiwatia moyo na kushuhudia, ili muenende kama ilivyo wajibu wenu kwa Mungu mwenye kuwaita ninyi ili muingie katika ufalme wake na utukufu wake. Paulo anatupatia mfano mzuri hapo, anatuambia kwa nini walikuwa wanajituma usiku na mchana. Nia ilikuwa gani? Kwa nini walikuwa wanajituma? Tunaona hapa ni wazi kuwa ingawa kazi kubwa ilikuwa ni ya Paulo na wenzake, pia washirika, wafuasi wao walikuwa na jukumu la kufuata neno la Mungu. Na ndiposa Paulo hawakuwa wanalala. Kwa nini Paulo hakuwa wanalala? Ili waweze kuhubiria kina nani? Wathesalonike. Ili injili iweze kuingia katika kwa Wathesalonike. Na tunaona anatupatia mfano mzuri hapa. Anasema kuwa wao walikuwa wanajituma kama vile baba huwa anajitunza, vile yeye huwa anajituma kwa watoto wake, vile baba huonya watoto wake na kuwaonyesha njia. Wao walikuwa kama baba. Paulo alikuwa kama baba kwa Wathesalonike, na alikuwa anataka kuwaonyesha njia. Na hii njia ilikuwa ni nini? Neno la Mungu. Je, wewe kama mshirika unafaa kujua una jukumu la kufuata neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe tuko na jukumu. Kwa kweli tumeona viongozi wa kanisa wako, viongozi wa kanisa wako na kazi yao, lakini mimi na wewe tuna jukumu moja. Jukumu ambalo ni nini? Kufuata neno la Mungu. Na ndiposa tunasema kuwa washirika wa huduma bora ni wale wanaofuata neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Wakristo, tumeweza kuona kuwa huduma bora ni ile inao viongozi wanyenyekevu na washirika wanaofuata neno la Mungu. Na swali kubwa ningetaka uweze kujiuliza tunapomalizia ni kuwa, je, uko katika huduma bora? Uko katika huduma bora? Wewe kama mshirika, wewe unaona kama uko katika huduma bora? Tafakari hayo maneno kwa dakika moja tunapomalizia kwa ombi. Uweze kujiuliza kama wewe ni mshirika unayefuata neno la Mungu, na kama wewe ni kiongozi wa kanisa, uweze kujiuliza, je, unaongoza watu wa Mungu vizuri?
Tuweze kuomba. Baba, tunakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu ya neno lako. Asante kwa vile umeweza kutuonyesha wazi kupitia maandiko yako jinsi huduma bora inavyokaa. Tumeweza kuona huduma bora inakaa kama viongozi ambao wanaongoza kanisa wakuwe wanyenyekevu na wakuwe wapole. Na pia sisi ambao tunaongozwa na viongozi wa kanisa, pia sisi tuko na jukumu la kuweza kufuata neno la Mungu. Tunakuomba tusaidie. Kwa kweli wakati mwingine tunaweza furahia wakati tunasikia mahubiri yakihubiriwa, lakini wakati mwingine tunaweza kusahau. Lakini tunaomba tusaidie tuweze kukujua zaidi, tuweze kufuata neno lako, na ili tuweze hata wengine waweze kutuangalia na tukue mpaka mfano mzuri kwa wale wengine ambao hawajakuja kanisani na pia ambao hawajakujua, ili waweze kutamani kuingia katika neno lako. Tunakuomba ee Mungu tusaidie, kwa sababu ni wewe tu unayetusaidia. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amina. Asante.